Usikilize andiko hili, Ayubu sura ya 5 mstari wa 20 hadi 24. Maandiko yanasema hivi: yeye atakuokoa na mateso sita, naam hata katika saba hapana uovu utakao kugusa. Wakati wa njaa atakuokoa na mauti, hutakufa kwa njaa. Sema sitakufa kwa njaa. Alafu anasema hivi, wakati wa vita atakukomboa na nguvu za mauti. Sema hakuna kufa vitani. Vita hata ya majirani, vita hata ya majirani, visa, chuki, misingi, maneno ya ukoo, matamko, sitakufa. Nisikilize mstari mwingine unasema hivi, anasema utafichwa na mapigo ya ulimi. Kuna watu wanaweza wakaenda hata kazini kwako kwa maneno. Bwana anasema atakuficha na maneno ya watu. Kuna watu wanaweza ukapeleka barua yako yakaenda maneno, akasema huyu hafai, hana sifa. Mwambie Bwana, nilindwe na maneno, nilindwe na matamko ya shetani, niponywe. Wako watu akisema neno limeshakuwa kama muhuri, kama amri. Hilo Bwana atakupigania nalo. Jambo lingine anasema hivi, wala usiogope maangamizo yatakapokuja. Yaani kwa mfano, mmesikia ile tokea Hanang kule Arusha, ile landslide, yaani ardhi imeshiba maji ikashindwa kujitetea, kujitegemea, kujishika, maji yale yakaitoa ardhi ikaenda. Bwana anasema atakuponya na hayo maangamizo, hutaangamia. Sema sitaangamia na jambo lolote na balaa lolote na mkosi wowote na ajali yoyote, sitaangamia. Bwana utanitetea. Ayubu aliongozwa kuongea maneno haya, akasema hivi, wewe utayacheka maangamizo ya njaa. Fikiria Mungu ule wakati wa Eliya. Eliya amefanya maongezi, mkataba. Aliingia mkataba na mvua, akaambia mvua, najua wewe ni mtumishi wa Mungu, lakini mimi hawa watu nimetuma kuwaadabisha. Sasa tunakubaliana, naomba usije duniani tena mpaka nitakaposema. Lakini bado Mungu akaongea na pipa la chakula la mwanamke mjane kwamba wewe pipa na wewe na chakula, ninakuamuru sasa utaishi, kila siku utakuwa unaongezeka. Mwambie Bwana, sitakufa kwa njaa, sitakufa kwa njaa, wala jamii yangu sitakufa kwa njaa. Yaani ukiwa mahali wewe unakuwa ni usalama hata kwa watu wengine ambao hawahusiki. Unakuwa wewe kama unawapa lift na watu wengine. Wewe yule mwanamke alipata lift ya Eliya, Mungu anaweza kukupa watu wakupa lift ya namna hiyo. Alafu anasema hivi, wala hutawaogopa wanyama wakali wa nchi. Si mnasikia wanyama walienda Moshi, maeneo fulani ya Moshi, tembo wakaharibu mpunga na mahindi. Si mlisikia hii habari? Sasa kulikuwa na mchungaji mmoja alikuwa na mashamba Mufindi, kuna kule wale nguruwe pole ngiri. Wale wenyeji kwa kuwa wanajua eneo lile ni la wanyama waharibifu wa mazao, yule mchungaji mgeni alipofika akaomba shamba, wakampa shamba la mwishoni kutoka msituni ili kwamba aanze kushambuliwa yeye. Mungu ni wa ajabu. Walikuwa wanapita kwenye shamba nguruwe wote wanaenda kwenye mashamba ya wale wa jamaa. Yaani shamba hili la kwanza wanaliacha. Anasema mwaka ule boga moja lilioza baada ya kuwa nguruwe alipitisha kwato ikachoma hivi ikatoka mmoja, lakini hawakutoa boga wala hindi. Walikuwa wanapita, yani kama unaona spika hii, wanapita shamba la mchungaji hili hapa, wanakuja hapa wanakula mpaka wanashiba na kulala, kuna kucha wanaondoka. Wanashangaa mashamba yao mpaka wakasema mchungaji mchawi, lakini alikuwa ana Mungu anayemtetea na wanyama wakali. Sema Bwana, niponye na wanyama wakali, niponye na wanyama wakali. Mtu mmoja alikuwa amepewa hirizi Akaambiwa hirizi hizi nne zifiche, zichimbie kona kona ya nyumba. Kumbe anachimbia nyoka. Yeye akajua ni hirizi. Ndivyo walivyo. Leo nilikuwa naongea na mtu mmoja kwenye gari, amemvalisha mtoto wake mzuri wa kiume hirizi ile nyeusi mkononi. Nikasema hivi, mama, huoni kama unampeleka mtoto kwenye himaya mbaya? Huyo mtoto miezi 9 tumboni ulimfunga kitu gani? Ah, sikumfunga. Sasa huku unamweka kwenye himaya ipi? Kwa hiyo kuna watu ambao wanamkaribisha ibilisi moja kwa moja pasipo kujua. Na mchawi haletagi kitu cha faida hata siku hii, vyote ni vya hasara. Sema Bwana, niponye na kila mnyama, niponye na kila ndege. Watu wengine ukisema ndege hawaelewi. Kuna ndege, ndege watu. Baba ataniunga mkono. Kulikuwa na ndege kwetu pale kwa askofu wangu, mshauri mkuu PAGT Kongwa. Walikuwa kila jioni wanakuja, kumbe wale hawakuwa ndege, walikuwa pepo. Kitabu baba nacho, kama huna tafuta wakati mwingine. Lakini aliomba wale ndege mpaka leo walikuwa na mti mmoja mbuyu maalum, kila jioni hao wanajaa. Kumbe ni mapepo yanakuja kuwatemea eneo lile, watu wasiinuke hata mmoja. Na ni kweli walikaa watu wa Kondoa wa rangi, ni watu wasiotaka mtu ainuke kutoka alipo. Lakini maombi ya yule mtumishi wa Mungu mpaka leo ule mji umekuwa lami kila kona na taa mji mzima. Lakini maombi ya mtu aliweka taa. Mimi yule baba tumeoa nyumba moja, aliweka umeme kabla hata nguzo hazieleweki. Wakati wa mbunge aliyestaafu anaitwa Senyagwa zamani, anasema lazima mji huu utakuja umeme. Hakuna hata habari, ni barabara ya vumbi. Lakini leo hii kuna umeme, leo hii kuna vyuo, leo hii na jeshi linajenga chuo kikuu cha jeshi pale leo. Lakini ni matamko ya mtu. Sema Bwana, nifanye nuru, nifanye kuwa suluhisho, nifanye kuwa jibu kwa kizazi changu. Mungu anafanya, Mungu anafanya. Sema amen. Kwa hiyo wanyama hata waje vipi, wanaweza kaja mpaka nyoka ndani, lakini utashangaa amekufa, kwa sababu tayari umeshatamka neno la kulinda. Haya maneno huwa hayaanguki. Naomba uyakariri, huwa hayaanguki. Niliwaambia maneno yanaishi, siku zile niwasomea. Leo tuna somo lingine. Niliwaambia kwamba neno linapotamkwa linapewa idhini ya kufanya kitu fulani na linaondoka linaenda kufanya kazi. Ukisoma Biblia unafahamu kwamba kwa neno la Mungu mbingu na nchi zili. Ayubu hiyo sura ya 5, naenda kumaliza mstari wa 23 anasema hivi, kwani utakuwa na mapatano na mawe ya bara. Mawe ya bara, ukisoma Kiingereza, mapatano, unakuwa na mapatano na udongo. Yaani udongo unakuwa rafiki yako. Na udongo ni bidhaa moja muhimu sana. Watu tu hatuelewi. Sisi tulitokana na nini? Hebu sema kwa sababu tulitokana na nini? Na udongo. Sasa hapa anasema hivi, utakuwa na mapatano na mawe ya bara. Yaani kila jiwe, kila udongo. Yaani udongo ina maana ukienda kulima hautakukatalia. Na unapoikanyaga ardhi unaambia wewe ardhi, wewe ni rafiki yangu na mimi sitaondolewa, hutanimeza kabla ya wakati. Anasema ni maagano naweka. Na ukifanya hivyo na Mungu anafanya. Sema katika jina kuu la Bwana Yesu, wewe ardhi hutanimeza kabla ya wakati. Siji kwa ajali, siji kwa ugonjwa, siji kwa kulogwa, siji kwa bahati mbaya, hutanimeza. Ninaweka agano na wewe Bwana, ninaweka agano. Ardhi, sikia, hutanimeza kabla ya ratiba ya Mungu. Nitakuja kwa wakati, nimeshiba siku na mwenye afya. Sema amen. Biblia inasema hivi, Ibrahimu alikuwa mzee ameshiba siku, akafa mwenye uzee mwema. Daudi akashiba siku, akafa akiwa ameshalitumikia kusudi lote la Mungu. Sio unaondoka tu na miaka 40 na miaka 50. Aliyekuambia ni nani? Maneno yako ni mtaji wako na maneno yako ni hasara yako. Tuko pamoja? Tunaenda kumalizia. Anasema hivi, B yake hapa anasema hivi, Na wanyama wa bara watakuwa na amani kwako. Sema amen. Unajua alikuwa anatabiri hapa, ni kweli kwamba wanyama hawa wengine unaweza ukaona kwenye ndoto. Amezungumza mama nashuhudia hapa. Mama mmoja alikuwa na mtoto. Mtoto kila akifika saa 7 anashtuka, afa analia, anatetemeka. Mama yake anasema, nini mwanangu? Ni binti wa miaka 16. Nini mwanangu? Sasa mama, siwezi kukwambia, napata shida. Kumbe mtoto yule alipewa uchawi na mtu wa karibu sana, na kwamba ile anaposhtuka pale nyumbani kuna kisu ambacho mama hawezi kukiona, ila kila ikifika saa 7 anaambiwa mchome mamako, na ukimchoma mamako anakufa jumla. Lakini kila mtoto akiamua akitaka kumchoma, ndio alichokuwa anazungumza mama hapo, anamkuta mama anaomba, anashindwa. Ndio maana nakwambia kuomba ni kuongea, lakini kuna matokeo. Huku kulala huku tumeanza kulala toka tuko tumboni mwa mama zetu. Hebu saa zingine uache. Unajua wakati mwingine jilazimishe kukesha binafsi, jilazimishe. Yaani wakati mwingine jilazimishe. Yaani hata ukiomba dakika 10 ukalala usingizi ukaamka, endelea kuomba. Tuko pamoja? Yaani uko nyumbani umeanza, Bwana Yesu ninakushukuru, ninakubariki, wewe ni mwema, wewe ni mwaminifu, rafiki, mwalimu, uzima, usalama, kimbilio. Haleluya, haleluya. Bwana, wewe bado ni mtetezi mkuu, wewe bado ni rafiki yangu, sitakuacha, nitaendelea. Yaani usione kama kitanda ni kitamu sana kama vile godoro kwanza jipya. Umesinzia tena. Haleluya. Wabege duplicado seke duplicando mama kupatese rikala dusemendo matupricalo. Unanena kwa lugha, umetamka vitu vingi mpaka pepo kuje. Ndio alichokuwa afanya huyo mama. Wanakuja, hili mama nao halilalaki tu. Alikuwa anavunja ile nguvu. Mekura di kala doselemendo. Unavunja, unaharibu. Afu akija anashangaa. Sasa unalala tu. Unakuwa kuna watu wanatumia kama hivyo wanyama, nyoka, mbwa. Kuna mtu alipigwa na msalaba makaburini, ndugu yangu. Hivi ninavyokuambia amepona kwa maombi. Mguu ulikuwa hivi. Lakini ulimgonga tu msalaba. Kumbe haukuwa msalaba, ilikuwa ni nyoka. Na walikuwa wanamuinda. Na mchungaji mmoja akaja pale kanisani kutoka Kigoma, akasema, baba sikufahamu, lakini ninaona una kidonda. Ilikuwaje? Akaeleza, sema hapana, ninamwona nyoka alikugonga, mlikuwa makaburini unachimba. Sema ni kweli, nilikuwa nimekaa hivi, msalaba ukaniangukia hivi, wa jirani wa chuma. Kadonda kawa kadogo mpaka hii dunia maombi yanafanya kazi. Yanafanya, usifanye, yani fanya mzaha na vitu vingine, zembea kula, lakini sio kuomba. Yani sio kuomba. Alafu ukiwa barabarani ndio muda mzuri wa kuomba. Yani hakuna posture, yani hakuna mkao. Wewe uko barabarani unasema, Bwana ndiwe mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Baba, kwa mujibu wa Isaya 54:17, kila silaha itakayoinuka kwangu leo haitafanikiwa, na kila ulimi hautafanikiwa, kwa kuwa Bwana utaniagizia malaika kwa mujibu wa Zaburi 91 wanilinde. Nataka kulindwa na watoto wangu. Mwingine yuko Marekani, mwingine yuko Australia, mwingine yuko Mbeya, mwingine yuko Arusha, mwingine yuko Kilimanjaro. Na waweka katika nguvu yako. Lima la supricando mebalote lekaria dia ma supricando. Unanena kwa lugha barabarani, mtu akikushangaa tu, barikiwa. Malobrikebela mandora bala supricando. Unajua ninyi hamuelewi mambo. Kuna vitu vingine vilikuwa vimetanda pale mbele vinakusubiri, kutoka hapo umeshavisambaratisha. Kuna mtu mmoja alikuwa ametumwa kwenda kumuua mchungaji. Wamemtuma, jamaa, wewe utakuwa wakala kumuua. Amefika pale mchungaji akaanza kuomba. Alipigwa makofi na malaika mpaka miguu ikapoza kama spaghetti. Wewe usifikiri maombi unafanya wapo. Mpaka akasema usiniue mchungaji, usiniue. Ulikuja kufanya nini?
Nimetumwa na fulani fulani kukuangamiza. Uliposema tu kwa jina la Yesu, wamenipiga malaika makofi kama 11 hapa mpaka masikio hayasikii vizuri. Maombi yako sio mchezo. Na Biblia inasema hivi, malaika ni viumbe watumikao wapo kazini. Kwa hiyo usifanye mchezo. Sema amen. Tunamalizia hapa. Anasema nawe utajua ya kwamba hema yako ina salama. Yaani usalama ndio fungu lako. Sema usalama ni fungu langu. Utulivu, amani ni fungu langu. Unajua ukiwa huna amani hata kazini kwako hakuendi vizuri. Yaani hata ukila chakula kizuri kitatoka chote hivyo hivyo. Mwili hauko tayari. Lakini ukiwa na amani. Na ukisoma andiko hili la mwisho tukae Mithali sura ya kwanza, Mithali sura ya kwanza mstari wa 33 anasema hivi, bali kila anisikilizaye atakaa salama, naye atatulia bila kuogopa mabaya. Unasikia? Anisikilizaye mimi. Mtu anayemsikiliza Mungu, unamsikia, unamuelewa, Biblia inasema utakaa salama, hutaogopa mabaya. Kuna watu walitishwa na corona. Yaani, ngoja nikwambie, corona ilikuwa ni mpango wa kuwatisha watu na kuvuruga ibada, ndio ilikuwa shida yake. Kwa sababu shetani anajua kinachoharibu mipangilio yake mingi ni ibada. Na hii alikuwa sema mchungaji, za maombi ndizo zinazoharibu mno. Mnaosoma vitabu vingi, kuna mhubiri mmoja mkubwa sana, alikuwa ni mmoja wa watu wabaya duniani. Anasema alikuwa ameratibu kwamba ifikapo 2000 waondoe watu wote, wabakize watu wachache, mpango wao. Lakini wanasema kilichozuia ni maombi ya watu waliookoka. Na ndio maana watu waliounda hawa virus wa corona wakasema mikusanyiko izuiwe. Yaani walikuwa wanataka kufifisha, kuidhofisha nguvu ya maombi. Sio mikutano ya siasa, nguvu ya maombi tu. Maanake maombi ukiamuru yaende Marekani, kama ni Washington, yanakwenda na hayakosei shabaha. Ukisema yaende kwa bosi wako leo hii, nikienda ofisini kesho, ule ukali na ile chuki iondoke, na unamkuta kesho anasema samahani, mbona leo umechelewa, ulikuwa wapi? Samahani, kuna jambo hili hili, lakini nimewaza wewe pekee ndio unafaa kufanya hii kazi. Kibali kinatangulia, lakini wewe unanyamaza tu. Sema nitakaa salama kwa sababu Bwana Yesu ni mkuu wa usalama. Sema amen. Makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu. Naomba tuketi. Naomba tuketi. Naomba tuketi. Baba, asante kwa fursa hii tena. Kanisa, Mungu awabariki wazee wa kanisa. Mzee wangu, Bwana kuponye. Bwana kuponye. Jamani, hamjambo lakini wapendwa wangu. Mko sawa? Msijali. Saa hizi saa 7 kasoro. Inawezekana ikafika saa 7 tumeshamaliza ibada itaisha, wala usihofu. Tuko pamoja. Yaani ile pilau yako utaenda kula tu, wala usijali. Yeye utaenda kuikula tu nyumbani kwako. Naomba andika somo hili, kichwa cha somo. Sasa andika binafsisha, yaani iwe ya kwako, iwe unajiandikia wewe. Jua tatizo lako na kulitatua. Jua tatizo lako na kulitatua. Sasa wewe unaandika nijue tatizo langu na namna kulitatua. Unaweza kaandika hivyo. Nijue tatizo langu na namna ya kulitatua. Baba, hii ni ibada ya neno. Neno lako ambalo li hai linaishi. Umesema maneno hayo niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Na unasema hulituma neno na kututoa katika maangamizi. Na umesema neno lako lasimama imara hata mbinguni. Na unasema neno lako halitakurudia bure. Lilivyotumwa litafanikiwa katika kila jambo ulilotuma, halitakurudia bure na halitashindwa. Na kwa sababu hiyo tunajifunza neno ni wewe. Utuhudumie kwa namna yako mchana wa leo. Na kubariki kwa ajili ya mtumwa wako uliyemwajiri hapa, mtumishi wako Liza, baraza la wazee, mashemasi na watumishi hao uliwaita kuwa chini ya uangalizi wake. Ninakubariki kwa sababu wewe ni Mungu uitai watu na kuwahifadhi na kuwatunza na kuwatetea. Baba, utuhudumie sote, tuko miguuni mwako kukusikiliza, katika jina pekee la nguvu, urejesho mkuu.
Nguvu, msamaha, neema na maendeleo ya kweli. Jina lako Bwana Yesu, amen. Sema amen. Sema amen. Unajua, ukija kwenye madhabahu kama hizi huna kitu kigeni kwa kusanyiko, kwa sababu mna mwalimu mzuri, mtumishi mzuri. Sidhani kama mtu anaweza kusema hajawahi kufundishwa namna ya kujifahamu na namna ya kutatua mambo yake. Hakuna. Unafahamu, umefundishwa sana, na huenda ilikuwa ni wiki iliyopita. Jifahamu, jua namna ya kushughulikia mambo yako, huenda unayafahamu. Na naomba tuanze na andiko katika Zaburi ya 51 na mstari wa 6. Zaburi ya 51 mstari wa 6, andiko letu la kuanzia hilo. Biblia inasema hivi: tazama wapendezwa na kweli iliyo moyoni. Tazama wapendezwa na kweli iliyo moyoni. Huyu ni Daudi, alikuwa akiungama kwa Mungu na akamwambia Mungu, wewe ni Mungu ambaye wapendezwa na kweli iliyo moyoni mwa mtu, na kwa ukweli huu mimi nimefanya 1, 2, 3, na nimejua hili ni tatizo, na wewe unayo dawa, na huu ni ukweli wangu, ninaomba rehema. Akamweleza Mungu ukweli, na Mungu ni kweli kwamba anapendezwa na ukweli tunaomwambia yeye. Tuko pamoja? Yaani mtu unakaa unajiangalia mwenyewe, alafu unaenda kwa Mungu unajieleza kwamba Mungu ni mimi, ni mimi Mage, nina 1, 2, 3, huu ndio ukweli wangu. Kuna hiki na hiki Mungu kinanipa shida. Mungu nataka hiki na hiki na hiki na hiki na hiki, na Mungu anakusikia. Unamweleza Mungu wazi, maana Mungu ni Baba. Sasa hebu tuiangalie maandiko kadhaa na wenzetu waliojua ukweli walifanyaje na matokeo yake yalikuwaje. Baba ameongea hapa kwenye maombi, kama ulikuwa unamsikiliza, akasema moyo, Daudi alikuwa na moyo uliokupendeza, kama ulikuwa unasikiliza. Na alikuwaje na moyo ambao ulimpendeza Mungu Daudi? Daudi alikuwa na tabia moja kuu ya kuchukua hata dhamana ya mambo. Fungua na mimi Samueli ya pili sura ya 24. Maandiko haya sio mageni wala sio mapya. Kulielewa tatizo na kulishughulikia, kujijua tatizo langu na kulishughulikia bila kupindisha mambo. Samueli ya pili 24:17 anasema hivi, Daudi, naomba nianzie mstari ule wa 16 pale ili upate. Lakini huyo malaika aliponyoosha mkono wake kuelekea Yerusalemu ili auharibu, Bwana akagairi katika mabaya, akamwambia huyo malaika mwenye kuharibu watu, yatosha sasa, ulegeze mkono wako. Naye yule malaika wa Bwana alikuwako karibu na kiwanja cha kupuria cha Arauna Myebusi. Daudi alipomwona malaika aliyewapiga watu, akanena na Bwana akasema, tazama, ni mimi niliyekosa na ni mimi niliyepotoka, lakini kondoo hawa wamefanya nini? Mkono wako na uwe juu yangu na juu ya nyumba ya baba yangu. Daudi, mnafahamu the whole story kwamba hapa ilikuwa ni baada ya kosa la kuwahesabu watu. Alitaka kujivuna jeshi lake liko na watu wangapi na nguvu kiasi gani. Asikumbuke kwamba jiwe moja liliweza kumwangusha Goliath, akaingia kutaka kujipima nguvu zake. Jambo hilo likawa limemkera Mungu na Mungu akaua watu kadhaa. Ukisoma hapo kuna watu maelfu kadhaa walikufa. Sasa wakati yuko kwenye hiki kiwanja cha Arauna Myebusi, Macho yake ya rohoni yakafumbuka, akamwona malaika mwenye upanga aliyetumwa kwa ajili ya kuangamiza. Mnafahamu malaika aliyetumwa kwenda kuangamiza wazaliwa wa kwanza Misri? Mnafahamu? Na Biblia inasema hivi, Mungu ndiye anayeua na kuhuisha. Kwa hiyo akawaona, akapomoka chini, akamwambia Mungu, ni ukweli usiopingika kwamba mimi ndiye niliyepotoka, ndiye niliyekosea, lakini hawa watu wengine unaowaua hawana hatia kabisa. Naomba hatia na adhabu na ukali wako uwe kwangu mimi na ukoo wa baba yangu. Hawa wengine hawana hatia, mimi ndio nimepotoka. Kitendo hicho ndicho kilichompa maksi kubwa Daudi kwa Mungu, kujieleza wazi kwamba adhabu inaistahili mimi, sio hawa watu wengine. Na ndio maana unasoma Biblia inasema hivi, Daudi ni mtu aupendezaye moyo wa Mungu, ni mtu aliye wazi kulijua tatizo na kulikabili kama lilivyo. Hapindishi kona, anakwenda moja kwa moja kwenye point. Sasa kuna watu wengine huwa analiona tatizo kwamba hili tatizo ni kweli ni mimi nilisababisha, lakini hawezi kusubmit, yani hawezi kukiri kumwendea Mungu. Mungu ni baba, sio polisi. Huwa anawaambia mara zote, Mungu ni baba, na mara zote anapoleta jambo huwa kuna kitu amekiona na anataka kutuponya. Kuna watu wengine unaweza kuwa na shida, tatizo lako ni kwamba adui anachokifanya ni hivi. Leo hii unapata mshahara, adui anaibua shida nyumbani, na shida hiyo unakuta ukitoa kwenye ile 300,000 yako, ukitoa 30,000 na unadaiwa kodi 100,000 ya nyumba, utabakiwa na 70,000, na nyumbani kunatakiwa 50,000. Ukitoa 50,000 katika 300,000 unabakiwa na 150,000. 150,000, amini, katika 300,000 zako umetoa kodi 100,000, imebaki 200,000. Ukitoa 30,000 unabaki na 170,000. Alafu kumetokea tatizo ambalo linataka 50,000 au 70,000. Alafu adui anakuambia hebu weka tu na hiyo zaka hapo, peleka, Mungu atakurehemu. Alafu wewe unatoa, alafu unajifaragua, unabaki umetulia. Unashangaa mambo yanakwama mengine, unashangaa ile mianya ya baraka, ile mifereji imeziba. Kumbe ni wewe, adui amekuja njia na umefanya kitu kibaya, alafu huko tayari kusubmit, kukiri kwamba kuna mahali Mungu nimekosea. Mungu ni mwaminifu, anaelewa. Na ukimwambia wazi, Mungu ni mwaminifu. Mungu ni mwaminifu. Lijue tatizo lako, najua namna ya kulishughulikia kwa wazi mbele za Mungu. Mungu, ukiangalia sana kwa wale mna walimu wazuri hapa, kwa mfano waje siku waongee habari ya dhambi ya Sauli na dhambi ya Daudi na adhabu aliyopata Sauli na adhabu aliyopata Daudi. Sauli alikaidi maagizo akafanya anavyotaka. Daudi hakwenda vitani, akakaa nyumbani, adui akaleta mambo, mwanamke anaoga, ikawa hivyo. Lakini ukija kulinganisha, Daudi alimpa mimba mke wa mtu, akamuua afisa wake wa jeshi Uria, akaja kuoa huyu mwanamke. Sauli alisingizia sadaka kwamba hawa ng'ombe wazuri nataka kuwatoa sadaka, lakini hukumu ya Mungu ilivyokuja, Mungu alichoangalia, aliangalia moyo. Watu huwa tunamtetea Sauli kwa namna moja au nyingine, lakini kilichomponza Sauli ni kwamba angalia alivyokuwa anaonywa na Samueli, alafu chukua Daudi alivyokuwa anaonywa na Nathani. Majibu ya Daudi kwa Nathani, leta majibu ya Sauli kwa Samueli. Sauli anaambiwa umefanya upumbavu, Sauli anamwambia Daudi, niheshimu, niheshimu na mimi nikamwabudu Bwana. Daudi anamwambia umeua mtu na umefanya. Akasema nimefanya dhambi. Akaanza kuungama. Na sana hajaenda mbali akaambia rudi. Ndio tofauti zilizoko hizo. Ni namna gani tunakwenda mbele za Mungu baada ya kuwa tumelijua tatizo, tunalipelekaje? Na sisi wenyewe tunajipelekaje kwake? Tuko pamoja? Ulijua tatizo, uliendee. Daudi akasema, Mungu, sikujua kiburi changu cha kutaka kujisifu kuwa na jeshi lenye nguvu, kujua idadi yao kuwa ni dhambi, na nimefanya mimi. Lakini sasa ukiwaua watu wengine hao unaowaua hawana hatia, mimi ndio mwenye hatia. Naomba hao wasamehewe, adhabu ije kwangu. Mungu akamwambia, nimekusikia, cha kufanya andaa sadaka ukaitoe, tengeneza jambo lako. Unaona mambo yalivyo? Unapoenda kwa Mungu na umefanya kosa kama hilo la wizi na vitu vingine, wakati mwingine nenda kwa Mungu na sadaka. Daudi akaambiwa sadaka, akaenda kwa yule yule mwenye kiwanja akaambia, ninaomba nipate ng'ombe, kondoo na nini. Akasema nakupa bure. Akasema sitaki sadaka ya bure isiyo gharama, nitanunua kwa pesa. Hicho ndicho ambacho kilimpa Daudi kura kubwa kwa Mungu mpaka leo, na mpaka leo Yesu anaitwa mwana wa Daudi. Ni moyo wa kupondeka. Yaani unaliona tatizo, unalielewa, unalipima, unalipeleka lilivyo kwamba Mungu, kwa hapa nina hatia, naomba neema, na Mungu anafanya. Sema Mungu nisaidie. Mungu nisaidie. Tumekuwa na mambo haya. Kama unakumbuka nilipokuja hapa nilizungumza habari ya moyo wenye shida, moyo wenye shida. Na nimelikuta somo hilo tena hapa. Moyo, ndio ujue moyo una shida. Moyo una shida. Kuna wakati unajiumiza kwa sababu hutaki kuachilia vitu kwenye moyo wako, inakuwa shida. Yaani, hebu mwambie Mungu, jambo hili linanishinda, nisaidie. Nisaidie. Mungu ni Baba na atakusaidia. Sema Mungu nisaidie. Tumemwangalia Daudi namna moyo wake alivyokuwa anauweka. Yaani alipokuwa analijua tatizo, alikuwa analitafutia ufumbuzi sahihi. Yaani ufumbuzi wa kweli usio na kisiasa. Yaani hauna bla bla. Tuangalie mtu mwingine aliyelijua tatizo na akasema, hapa siwezi kuremba mwandiko. Siwezi kuremba mwandiko. Hapa ninaondoka. Hili jambo limenigharimu sana. Sina sifa ya kuteseka hivi. Ngoja nichukue hatua. Fungua na mimi kitabu cha Luka sura 15. Naomba nisome mistari miwili, lakini wewe unaweza kusoma pale kwa urefu zaidi. Naomba unisikilize, naomba unisikilize. Na ukiona jirani yako ananiombea, mwambie ataniombea baadaye, mshtue asiende kuomba. Tumefika Luka 15 wote, Luka 15 mstari wa 17 na 18, nasoma, nasema hivi. Alipozingatia moyoni mwake alisema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanakula chakula na kusaza, na mimi nakufa hapa kwa njaa. Nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako. Hii lilikuwa ni baraza binafsi, ni kikao binafsi. Yaani ni mtu anayeishi kwenye mwili mwenye roho na nafsi. Yamemkuta yaliyomkuta ambayo mwenyewe ameyasababisha. Bunge lake likakaa, akapiga mahesabu kwamba nimefanya kwanza upumbavu. Moja, sitaki kurithi vitu kama baba hajafariki. Kwa hiyo mimi kwa maana nyingine nilikuwa nampenda baba yangu afe. Alafu haikuwa haki kumwambia vile baba yangu. Na haya ndiyo matokeo.
Nimepewa pesa, sikujua mtaji wake kwamba natakiwa kutumia shilingi ngapi, nikipata faida shilingi ngapi, niwekeze shilingi ngapi, sikujua. Na sasa hivi nimekuwa mfanyakazi wa kulisha nguruwe, mtu ambaye baba yangu ni tajiri na kila kitu, anawaajiriwa nyumbani, wanakula wanasaza. Mimi nakula maganda, mabaki, vyakula vya nguruwe. E Mungu wangu. Bunge likaridhia kwamba tunapanga hivi, nitaondoka, nitarudi nyumbani kwa baba yangu, na nikifika cha kwanza nitamwambia baba, nimekosa kwa Mungu mbinguni na nimekosa kwako, na kwa sababu hii sifa za wana zimenipotea, ila naomba nafasi ya pili niwe mtumwa, ili tu niishi maisha ya uhakika wa kula na kuvaa kila siku. Hayo yaliingia babake kwenye sikio hili, yakatokea upande huu, yakakaa moyoni. Akasema kwa watumishi wake, naomba kwanza kabla ya yote nileteni pete. Mnafahamu maana ya pete? Pete, unakumbuka hata Yusufu alipewa pete ya muhuri. Yusufu na Farao akapewa pete ya mfalme, akapewa. Daniel akapewa pete. Maana yake nini? Maana yake ni haki ya kumiliki, ni mamlaka. Yaani umepewa haki zako zote, kwamba kwa pete hiyo, pete zile zilikuwa na muhuri ambao unapoidhinisha kitu unagonga muhuri pa, yaani ukionekana ile pete unasema huyu ndio mwenye mamlaka. Kwa hiyo akawa amerudishwa kwenye hadhi yake, lakini kilichomfanya arudi kwenye ile hadhi ni kujua ukweli, kulijua tatizo lake na kulichukulia utatuzi usio na ubabaishaji. Utatuzi usio na ubabaishaji. Yaani ameambia kwamba nina tatizo hili na natakiwa kulitengeneza, maana usalama wangu ni mdogo, nikikaa hapa nitakufa. Chakula hiki sio cha watu. Baba akasema leteni pete. Cha pili, mavazi, yani wokovu. Cha nne, sherehe, kula na kunywa, kumrejesha ajisikie amekubalika. Lakini haya ni matunda ya bunge lake binafsi lililokaa na kupanga mpangilio kwamba nimepoteza mwelekeo, nataka kurudisha mwelekeo leo. Nimepoteza maisha, nataka kurudisha maisha. Nimepoteza msimamo, nataka kurejesha msimamo wangu. Nimepoteza afya, nataka kurudisha afya yangu ya roho. Nimepoteza network na Mungu, nataka kuirudisha network. Wazi na ukweli. Sema Mungu nisaidie. Sema Mungu nisaidie. Nafikiri hata nikiisha hapa umepata vitu vya kutosha. Kama hujapata, mimi mwenyewe napata. Injili, Biblia inasema neno la Mungu ni upanga ukatao, haliji kwako, linakuja na kwangu, na mimi napata vya kutosha. Kwa sababu nilivyoandika sio vinavyotoka hapa, vinakuja kwangu na kwako. Yaani naweza nikaisha hapa mtu kawa na mambo ya kusema mengi kwa Mungu. Tuko pamoja? Kuna watu wengine mahusiano yameharibika na watu wanaokuhusu. Ni kukaa na bunge lako, hao watu watatu, yaani mwili wako, nafsi yako na roho yako, unakaa alafu unaweka mambo. Binti amezungumza hofu shuleni. Hofu huwa ni roho inatupwa shuleni na inaenda kuandaa watu, au mahali kuna roho fulani zilitupwa hapo, au waliapa watu wa maeneo haya au eneo, hakutaivisha kitu, hakutaendelea kitu, wanapeleka hiyo roho hapo. Ukifika hapo sasa, mtoto hataki shule, ni adui, anataka aondoke mtu. Lakini Biblia inasema hivi, wamjuao Mungu wao ni majasiri kama kwenda kwenye maombi na kukaa na bunge lako, kusema Mungu, nimekuja kusoma na ninataka kuleta mabadiliko kwa nyumba yangu, kwa familia yangu, hili si fungu langu, naomba hali iondoke, na inaondoka. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Tunajifunza nini?
Fahamu na kutatua.
Sijasikia, eh? Very good. Jipigeni makofi. Lijue tatizo lako. Kuna mambo mengine hakutatokea mtu Marekani, ni wewe mwenyewe. Yaani wewe mwenyewe kukaa na kutulia na kusema hapana, inatosha, enough is enough. Nataka kitu kingine, na Mungu ni Mungu wa mabadiliko. Hutabakia vile ulivyo. Sema Mungu nisaidie.
Mimi napenda kwenda na wakati sana sana sana. Mungu hufurahia ukweli ambao mtu anauamua. Ukisoma hiyo hiyo sura 15 ya Luka mstari wa 7 anasema hivi, nawaambia vivyo hivyo kutakuwa na furaha mbinguni kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja atubuye. Yaani kitu ambacho mbingu hufurahia sana ni mtu kujua ukweli wake na kupeleka kwa Mungu. Ni kitu cha furaha mno. Ni kitu cha furaha mno. Unajua, hatutetei mabaya, lakini kama umefanya mabaya alafu ukajuta ukaenda mbele za Mungu, watumishi wako hapo kawaambia kuna moja mbili tatu, au wewe mwenyewe umejiona kule kazini umefanya kitu fulani. Alikuwa anajitetea mzee wa kanisa hapa kwamba tulipita mkato fulani wa haraka, lakini hakuwa wa wizi. Sasa kuna watu wengine ambao unajua kabisa maeneo fulani huna nguvu. Hili ni jambo la wengi. Kwa mfano eneo fulani, kama uko mtu wa maamuzi alafu inakuja fedha. Kulikuwa na kikao cha mtu mmoja anayetaka kugombea ubunge mahali fulani, na hii ameniambia mwanangu, ni juzi tu, wiki iliyopita, kaja yule mtu kaita mabalozi wote na watendaji wote kwenye ile eneo lake, watu wengi, watu karibu 50, na wengine tunao kanisani kwetu. Lakini amekuja sasa, mimi nimekuja kusaidia kilimo, ni msimu wa kulima, nimekuja kusaidia kilimo, nimeleta tu walau kila mmoja alime ekari 4 4. Wamepewa 120,000 kila moja, 100,000, wajumbe 50, kila mjumbe 150,000, 120,000. Kule kulima kwa ng'ombe ekari moja ni 25,000, lakini kwa trekta ni 40,000. Kwa hiyo watu wamepewa, lakini mtu huyo hiyo hela ametoa ni rushwa. Ni rushwa kwa sababu ana nia. Sasa mtu mwingine, hebu niambie, uko hapo na wewe ni balozi, umekuja na unapewa. Hebu niambie mazingira kama hayo. Hebu tu uwe mkweli hata kwa Mungu, kwamba Mungu kweli hapa, Mungu wangu, nilikuwa sina hata sukari, sasa nimeshaipokea. Lakini hapa Mungu anasema hivi, mbingu hufurahia mtu mmoja muovu, mtu mmoja muovu anapoungama kwake. Yaani mbingu zinaacha shughuli zozote, zinaanza kuserebuka. Haleluya, tuma balozi wa mbingu zinafurahi kwamba damu ya Yesu ingali ikinena mema kwa ajili ya mtu huyu mmoja. Sasa lazima tuelewe, usikafikiri kuungama ni aibu. Kuungama sio aibu. Kuungama ni jambo la heshima, ni kurudisha identity yako kwa Mungu. Tuko pamoja wana wa Mungu. Kwa hiyo ungamo ni kitu cha ajabu sana. Kumbuka ule mfano Bwana Yesu anasema hivi, mtu mmoja alikuwa na wana wangapi? Wana wangapi? Wawili. Akaenda kwa kwanza akamwambia, nenda shambani. Akasema nitakwenda, alafu hakwenda. Akaenda kwa wa pili, akasema nenda shambani. No, wa kwanza akasema nitakwenda, lakini hakwenda. Wa pili akasema siendi. Baadaye akatubu akaenda. Akasema ni nani kati ya hawa wawili aliyefanya mapenzi ya Mungu? Asa ni yule aliyetubu na kwenda. Kwa hiyo unapoungama unafanya mapenzi ya Mungu. Tuko pamoja. Kwa hiyo kuna wengine hapa huenda mambo ya zaka au fungu la kumi na mambo mengine umeshaona ni ya zamani, umeyaacha. Ninaomba urejee. Naomba uanze upya. Naomba mwambie Bwana, kuna shida hapa. Ninaomba neema yako. Sema Mungu nisaidie. Jua tatizo lako na ulishughulikie.
Jua tatizo lako na ulishughulikie. Naomba fungua na mimi kitabu cha Kutoka sura ya pili. Kitabu cha Kutoka sura ya pili ni habari ambayo inafahamika sana. Sura ya pili tunasoma mstari wa 11 hadi ule wa 13. Inasema hivi: hata siku zile Musa alipokuwa mtu mzima, akatoka kuwaendea ndugu zake, akatazama mizigo yao, akamwona Mmisri anampiga Mwebrania mmojawapo wa ndugu zake. Basi akatazama huku na huko, na alipoona ya kuwa hapana mtu, akampiga Mmisri yule, akamficha ndani ya mchanga, yaani alimuua. Akatoka tena siku ya pili, akatazama watu wawili Waebrania walikuwa wakipigana. Akawaambia yule aliyemdhulumu mwenzake, mbona unampiga mwenzako? Yule akasema, ni nani aliyekuweka wewe kuwa mkuu wetu na mwamuzi juu yetu? Je, wataka kuniua kama ulivyomuua yule Misri jana? Hiyo mistari mingine imeongeza, lakini ni hiki: Musa alipokuwa mtu mzima alijua utambulisho wake, alijijua yeye ni nani, alijijua yeye ni nani na kwa nini yupo, na alijua sio Misri, alijua mimi ni Mwebrania. Akasema miaka ya 40 yatosha, hebu ngoja sasa niingie huku nione hawa ndugu zangu mateso yao na mizigo yao ikoje. Akafika akaona maajabu, ndio akakutana na wale watu wanaodhulumu na kuwapiga wenzao. Akasema, wewe Misri, kama unijui mimi mkubwa wako, lakini pia huyu ni ndugu yangu, mimi sio Misri mwenzako. Kamkwida mmoja, kamnyonga shingo, kamfukia, akafa. Akafikiri ni siri, kumbe watu walikuwa mahali wanamchukua, sema angalia mtoto wa mfalme anachofanya, angalia. Kesho yake akasema ngoja nitembee tembee niangalie. Akakuta sasa ndugu zake wenyewe wanapigana. Akasema jamani, ninyi ni ndugu, haifai mambo kuwa hivi. Anajijua kabisa kwamba yeye yupo kwa kazi maalum. Ukishaona kitu kinakusumbua, ujue hiyo ndio kazi yako. Ujue hiyo ndio kazi yako. Sasa baada ya kuwa amefanya lile jambo na akaona, hey, kumbe nimeshatambulikana hapa, ndipo Mungu akamtoa kumpeleka Midian kwenda masomoni. Musa aliondoka Misri mwaka wa 390 akiwa na miaka 40 kwenda Midian. Akakaa kule miaka 40, kutoka 390 mpaka 430. Mungu anamtokea akiwa busy na kondoo wa mkeo Yethro, akisema, Musa, yatosha, shule uliyopitia inatosha, wewe ni mvumilivu, unatosha, unaweza kufanya kazi na wewe. Sasa nina kazi na wewe. Alijijua, alijijua. Naomba na wewe ujielewe na ujifanyie maamuzi, mambo ya kuyapa kipaumbele ya kuyafanya. Kuna mambo mengine ambayo hutakiwi kuyashughulikia kabisa, lakini kuna mambo ambayo unatakiwa kuyapa kipaumbele wewe. Kwanza lazima ujijue kwamba wewe ni nani. Wewe ni mwana wa Mungu mwenye haki zote kwa Mungu. Huna tofauti na Myahudi halisi, wewe una sehemu 100%. Sasa usije ukafikiri huna haki ya kufanya vitu fulani. Unaweza ukawa chachu ya mabadiliko kwenye mtaa wako mzima, mtaa wako mzima, au ofisi yako yote, wewe ukawa ni jibu. Kwani Yusufu alikuwaje? Alijielewa. Ndio maana anasema, wewe mama Potifa, mimi najijua, mimi najielewa vilivyo, nina kazi mbele yangu, siwezi kuharibu hatima yangu kwa ajili yako wewe. Sasa kuna watu wengine hatuelewi haya mambo. Kuna vitu vimetuchelewesha leo, tungekuwa mahali fulani, lakini tumechelewa kwa sababu hatujielewi, hatujui, hatufahamu. Mtu anafika umri wa miaka 50. Elewa mwaka 50, 50 inamaanisha nini? Una miaka 30. Elewa miaka 30, ile 30 inamaanisha nini? Una miaka 40. Elewa 40 inamaanisha nini? Una mtoto ana miaka 12, elewa unatakiwa unaongea maneno gani kwake.
Elewa vitu kama hivyo. Sasa sio somo hilo, hilo ni la wakati mwingine. Yusufu aliingia madarakani Misri akiwa na miaka 30. Yesu alianza kazi akiwa na miaka 30. Lakini alianza kujifunza Torati toka akiwa mdogo, na mtihani wake wa kwanza ulikuwa ni kuhojiana na wakuu wa makuhani akiwa na umri wa miaka 12 hekaluni Pasaka. Kwa mfano kama sasa hivi, hii ni Disemba. Leo tarehe 10 na ngapi? 10 na ngapi? Tuna siku 14 tu zimebaki. Tunaingia 2024. 2024. 24 inawakilisha nini? Na nini unatakiwa ukielewe juu ya mwaka unaokuja? Kwa ni vitu ambavyo ni vya msingi wewe kuvifahamu wewe. Vitu vingine si vya kupata madhabahuni, ni wewe kukaa na kutulia na kuanza kuscout vizuri. Ujielewe tatizo lako na uwezo ulionao wa kulitatua tatizo na ulitatue. Sema Mungu nisaidie. Yaani kuna mambo mengine ambayo kama ungelijua mapema, kama ningelijua mapema, singekuwa nilivyo, ningekuwa mbali. Lakini ulijua, alafu ukajua kuna mtu mwingine zaidi ambaye anaweza kaja kalifanya, kumbe wewe ndio ulikuwa unataka ulifanye. Wewe ndio unataka ulifanye hilo jambo, lakini kwa kutokuelewa. Naomba tusome andiko la mwisho, alafu tunakwenda kumshukuru Mungu. Naomba fungua na mimi kitabu cha Danieli. Danieli sura ya 6 mstari wa 10. Mstari wa 10 unasema hivi: hata Danieli alipojua ya kuwa yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi, akaingia nyumbani mwake, na madirisha katika chumba chake yalikuwa yamefunguliwa kukabili Yerusalemu. Akapiga magoti mara tatu kila siku, akasali, akashukuru mbele za Mungu wake kama alivyokuwa akifanya tokea hapo mwanzo. Wayahudi walikuwa wamefundishwa maombi, na ukisoma kitabu cha Nyakati, nafikiri Nyakati ya kwanza, no, Nyakati ya pili 6, ukisoma ile sura ya 6 ya Nyakati ya pili, ya 7 na ya 8, ni maombi ya Suleiman. Na Suleiman alikuwa ameomba akasema hivi: nina position, ninaweka hili hekalu kuangalia hapa, na kwamba hapa unalikalisha jina lako, na mtu akiwa amechukuliwa kokote, awe kusini, awe magharibi, awe kaskazini, awe wapi, akianza kuomba kukabili eneo hili hapa, Mungu sikie. Na Danieli akiwa utumwani akaanza kuomba, na madirisha ya chumba chake yanakabili Yerusalemu lilipo hekalu. Akaanza kuomba. Alijua kwa mujibu wa Torati, kwa mujibu wa Mfalme Suleiman na kwa mujibu wa maagizo, natakiwa nielekeze dua yangu huku. Na Mungu akafanya mambo. Leo hii hatutaki kuomba kuelekea upande wowote. Mungu yuko mahali pote, wakati wote. Ninachotaka kusema hapa hivi, uelewe, Danieli alikuwa ni muombaji kabla, kama ulivyosoma, lakini alipoona kwamba kuna kitu kimetiwa sahihi, mkataba mwingine wa kuabudu kwa namna nyingine, akasema okay, nazidisha. Sasa kuna vitu kwenye maisha niliongea, naomba nirudie tena. Kuna vitu kwenye maisha unaona kabisa hapa kuna kuchelewa kwa jambo. Ingia kwenye magoti, mwambie Mungu, kwa umri huu sitaki kuwa mpangaji, nataka niwe na nyumba yangu. Namna gani? Sijui Mungu na namna. Ninataka kiwanja. Si unasikia viwanja vinatangazwa humo, Kiluvya, kiwanja 20 kwa 20, milioni 1 utatoa kwa awamu, alafu watu unashika 200,000 zote unakula chips. Hujui matatizo yako na yanayokukabili ya juu. Umesikia viwanja Kibaha, sijui viwanja wapi, wewe hela zote unaenda kutengeneza nywele, hela zote unaenda kununua suruali, kiatu, simu ya 300,000, simu ya 400,000. Hivi huku kuna akili kweli? Simu hii hapa, si simu hii. Shida ni nini? Si mawasiliano. Mimi na simu yangu hii ya 200,000. Hii simu mimi nimenunuliwa na mchumba na mchumba wake. Kweli nawaambia, nimeenda kuhubiri mahali kama hivi. Mama mmoja mtu mzima akaja, niwaambia, akaja akaniambia, mchungaji, kwa mujibu wa mahubiri yako mimi na sadaka nataka Mungu anipe mume. Unaamini eh? Nikaweka mkono. Na kweli Mungu, hivi ninapokuambia, narudia tena kuwatia moyo kwamba mwezi Januari ninakwenda kutangaza uchumba nao kwa mara ya kwanza kanisani. Januari kesho kutwa tarehe 15. Tumeshapanga kabisa na wananipa na nauli, naenda kulala hoteli vizuri na ninakula vizuri. Wakasema hivi, waliona simu yangu wakasema, baba sasa wewe ni baba sasa. Yeye na mchumba wake, wewe ni baba sasa. Huwezi kuwa na simu namna hii. Kweli kabisa wakati kanunulia hiyo Itel P40. Nikasema haleluya. Mimi nayo ina picha nzuri na kila kitu kizuri. Lakini mimi nilikuwa na simu yangu ndogo. Shida ni mawasiliano. Halo halo unasikika kama huyo. Sasa wewe huna kiwanja, unanunua simu ya 400,000, mwingine una simu ya 500,000. Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Hivi watu mkoje? Unajua matatizo yako na namna ya kuyafumbua wewe. Hiyo 500,000 mwingine ni mtaji wa kumtoa shimoni kumpeleka mbali. Lakini unataka ya nini? Ya nini simu yote hiyo? Mimi hela hizi wangenipa mkononi. Ungeniua. Kamvunja kabisa. Sasa mimi nakwambia tu faida, jua mazingira yako na uyafanyie haki, uyatendee haki. Jua hali ulionayo. Inawezekana kabisa. Mungu akishaona wewe umeanza kuwekeza kwenye viwanja kule Kiluvya, umetoa 200,000, Mungu atafanya mlango mwingine. Utashangaa umepata tena 200,000 nyingine. Unashangaa hata miezi 4 haipiti umeshamaliza, una kiwanja. Na ukishakuwa na kiwanja lazima utapeleka tofali 100 pale, tayari msingi. Sasa wewe umekaa tu hapa, utakuwa mpangaji mpaka lini? Alafu wewe unajiita mwana wa mfalme, na ni ukweli wewe ni mwana wa mfalme. Utakuwa mpangaji mpaka lini? Biblia inasema hivi, tumieni akili zenu ipasavyo. Yaani tumia akili aliyokuwa Mungu itumie vizuri. Si unakuwa kubwa jinga. Askofu nisamehe. Nisamehe. Usiwe mtu ambaye huna mipango. Usiwe mtu usiye na mipango, kuwa na mipango. Na mimi naomba kuanzia mwakani nikute watu na viwanja hapa. Sema amen. Sio mnakaa tu hapo mnakuwa. Wewe useme Kiluvya ni mbali, ukienda Kiluvya unamwambia Mungu nataka gari ya kunipeleka Kigogo, na Mungu anakupa. Kwani magari ni ya wenye dhambi tu? Aliyekuambia ni nani? Hii yote ni kwa sababu hatujui haki zetu. Somo hili ni refu. Sasa mimi naishia hapa kwa sababu ya muda. Naomba tusimame. Mimi siwezi kusema nitamaliza. Baba Laizer hajamaliza kuhubiri hapa na kesho atahubiri, mimi ndo nijue namaliza yote. Siwezi kumaliza yote. Yako mengine hapa na tutahubiri na bado mpaka Yesu anarudi tutaendelea kuhubiri. Sasa ndugu zangu, watoto wa babangu Laizer, naomba ulijue tatizo lako, ulijue hitaji lako. Na matatizo kuna ya kipaumbele na ambayo sio ya kipaumbele. Kwa mfano kama una tatizo lolote ambalo ni baya, lipe kipaumbele. Yaani kama watu mngekuwa mnaaminiana, sio watu wengine ni wazurumaji, hata mnasaidiana.
Bwana, kuna viwanja kule, mwenzangu kuna shilingi ngapi na hivi? Si kuna vikoba mnachezaga na vibubu sio na nini? Jamani, hivyo vibubu vimeshindikana kanisani? Ile 2000 mnaweka huku, anapewa huyu baada ya siku kadhaa. Si inawezekana jamani? Penye nia pana. Kwa hiyo kama hakuna njia hapana nia. Ni maana njia haionekani, nia haipo. Lakini pakiwa na nia, njia inapatikana. Mimi niliwaambia hivi jamani, mimi sikuwa mtu wa kupanda ndege, nishawaambia kabisa. Sikuwa mtu wa kupanda ndege, sikuwa mtu wa kwenda kusoma nje ya nchi hii, sikuwa. Lakini nia, alafu na kujitabiria mwenyewe kwamba mimi sio mtu wa kawaida, ni mwana wa aliye juu. Hebu jiamini na ujielewe. Tuko pamoja? Jua kabisa mambo ambayo kwamba hili liko katika uwezo wangu na ni kipaumbele, lazima nilifanye. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Tuko pamoja? Inua mkono wako. Hebu imba wimbo huu kutoka ndani, mwimbie Bwana. Wastahili sifa na kuabudu Bwana, wastahili sifa, wastahili sifa na kuabudu Bwana, wastahili sifa, wastahili, wastahili sifa na kuabudu Bwana. Unaweza, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, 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 unaweza Bwana, unaweza, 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 unaweza Bwana, unaweza, una nguvu, una nguvu, una nguvu, una nguvu Bwana, una nguvu, una nguvu Bwana, una nguvu, una nguvu, una nguvu, una nguvu Bwana, una nguvu, una nguvu Bwana, unatosha, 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 unatosha Bwana, unatosha, unatosha Bwana. Watupenda, wanipenda, wanipenda, wanipenda Bwana, wanipenda, wanipenda Bwana. Unaweza, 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 unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana. Sema maneno haya: Bwana Yesu, ninaamini una uweza wa kunifanyia mengi katika namna zako. Ninakiri wewe ni njia pasipo njia. Wewe ni nuru katikati ya giza. Wewe ni wa kuinua, wewe ni wa kubadilisha, wewe ni wa kuhekimisha, wewe ni wa kuheshimisha. Asante kwa sababu unanifanyia njia, unanifanyia njia. Nipe uelewa, nipe ubunifu, Nipe kujua yanipasayo kuyafanya, nami niyafanye kwa wakati, nami niyafanye kwa bidii, kwa bidii, kwa bidii, kwa sababu unaweza, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza, unaweza.
Hebu tumshukuru Bwana, amesoma vizuri. Sema na Yesu, sema na Bwana. Lijue tatizo lako na kulitatua mwenyewe. Lijue tatizo na kulitatua mwenyewe. Zungumza kama Daudi, sema na Bwana, tatua hilo tatizo ulilolijua. Limekuzuia kwa muda mrefu usifikie malengo, limekuzuia muda mrefu usifikie maono yako, lakini mwenye tatizo ni wewe mwenyewe. Lijue sasa na ulitatue kama Daudi. Daudi alijijua, ndio maana akamwambia Bwana, waache watu hawa, wana makosa, mimi ndio nimekosea, unipige mimi na ndugu zangu wote, lakini hao watu waache. Amelijua tatizo, amelijua tatizo akalitatua. Bwana akamwangalia akampenda, maana amekuwa wa kweli. Sema na Yesu. Ripoko rinda na makoni yeketerebosa shende lipo rika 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 riko robo rika baba. Sema, sema, sema na Yesu. Lijue tatizo lako na kulitatua mwenyewe. Yako mambo umeyasababisha, ndio maana uko hapo. Mwambie Bwana, moyo wako weke